Maono.
What are you seeing?
Unaona nini?
What are you seeing?
Unaona nini?
What are you seeing?
Unaona nini?
What can you see?
Unaweza kuona nini?
What can you see about your future?
Unaona nini kuhusiana na hatima yako?
We are talking about divine vision.
Tunaongelea kuhusiana na maelekezo ya kiungu.
We are talking about the vision that God gives.
Tunaongelea kuhusiana na maono ambayo Mungu anayatoa.
When the Holy Spirit gives you a vision,
Roho Mtakatifu akishakupa maono,
it is God that gives.
ni Mungu ndiye aliyekupatia hayo maono.
We are talking about divine vision.
Tunaongelea maono ya kiungu.
The vision that God gives you
Maono ambayo Mungu anakupatia, ambayo utakimbia nayo.
that you run with. Can I ask you a question?
Naweza kuuliza swali.
Have you received the vision of your life?
Je, umeshapokea maono kwa ajili ya maisha yako?
Have you received the vision of your life?
Umeshapokea maono kwa ajili ya maisha yako?
Or you're just living your life according to what you see?
Au unaishi tu maisha yako kufuatana na kile ambacho kinatokea, kile unachokiona?
Today is jeans they are wearing.
Leo hii ni jinsi wamevaa.
Let all of us wear jeans.
Basi sasa hivi mtindo ni jeans.
Today is one big scarf they are wearing.
Sasa hivi wanavaa kofia kubwa fulani hivi.
Let all of us tie the big scarf.
Wanafunga kitambaa kikubwa fulani, kilemba kikubwa, na sisi tufunge vilemba vikubwa.
How do you pattern and tailor your life?
Namna gani unajiweka kwenye mstari katika maisha yako?
How do you pattern and tailor your life?
Unajiwekaje kwenye maisha yako?
Is it what you see others doing?
Je, ni kitu ambacho unaona watu wengine wanafanya?
What you see the social media telling you?
Au kile ambacho unaona mitandao ya kijamii inakwambia?
What the environment is dictating?
Au kile ambacho jamii inafanya?
Or what God is saying?
Au kile ambacho Mungu anazungumza?
God has given us the Holy Spirit
Mungu ametupatia Roho Mtakatifu
to give us divine revelation
kuweza kutupatia yale mafunuo ya kiungu katika nyakati zetu za hapo baadaye.
into our future. Vision is the divine revelation
Maono ni maono ya kiungu, ni mafunuo ya kiungu katika maisha yako.
into your future. Have you received a revelation from God
Je, ushapokea haya maono kutoka kwa Mungu?
about what your life will be?
Au kuhusiana na maisha yako yatakuwaje?
Have you received from God exactly what your life will look like?
Je, ushapokea kutoka kwa Mungu kile ambacho maisha yako yataonekana hapo baadaye?
Have you received an insight
Je, ushapokea hayo maono
of what your future holds?
kwamba hatima yako ipoje?
Or you are just patterning your life after knowledge
Au upo tu? Au unaweka maisha yako kufuatana na kile unachokifahamu
from the things that you see?
kutokana na vitu ambavyo unaviona?
It shall come to pass
Itakuwa
afterwards, I will pour my spirit upon all flesh,
baada ya hapo nitamimina Roho wangu kwa miili yote,
and my young men will see vision.
na vijana wangu wataona maono.
That is God's will.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu.
For you to get the vision of your life
Ili wewe upate maono kwa ajili ya maisha yako kutoka kwa Roho Mtakatifu.
from the Holy Spirit. That is why it is very strategic that you don't live your life without the Holy Spirit.
Ndio maana ni ya kimbinu kwamba usiishi maisha yako pasipokuwa na Roho Mtakatifu.
A life that is lived as a child of God without the Holy Spirit
Maisha ambayo yanaishi pasipokuwa na Roho wa Mungu kama mwana wa Mungu
can never walk according to the pattern of God.
hayawezi yakaenda kufuatana na mfumo wa Mungu.
So what is the power of the Holy Spirit?
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni nini?
First, the Holy Spirit gives you a clear revelation
Cha kwanza, Roho Mtakatifu anakupa maono ambayo yako wazi kuhusiana na mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yako.
of God's plan for your life. God called out Abraham
Mungu alimuita Abraham katika ile Mwanzo 12.
in Genesis chapter 12. He said, come out.
Alisema kwamba njoo, njoo kutoka kwa watu wako
Come out from your people to a place that I will show you.
uende sehemu ambayo nitakuonyesha.
I hope you know that we are a called out people.
Nafikiria kwamba unafahamu kwamba sisi ni watu ambao tumeitwa.
As a child of God, you are called out.
Kama mwana wa Mungu wewe umeshaitwa kutoka sehemu fulani.
1 Peter chapter 2 verse 9.
Petro wa kwanza 2:9.
Just write it down.
Petro wa kwanza 2:9.
He says you are a chosen generation.
Anasema kwamba wewe ni taifa lililochaguliwa.
You said you are a royal priesthood.
Kwamba wewe unatokea kwenye Ukoo ambao ni wa kifalme, katika taifa ambalo ni la kipekee.
A peculiar nation. He said he has called you out
Anasema kwamba
from the kingdom of darkness
amekuita kutoka kwenye ufalme wa giza
into his marvelous light.
akakuleta kwenye ufalme wake.
You cannot just walk as other people walk.
Kwa hauwezi ukatembea kama watu wengine wanavyofanya.
You cannot pattern your life according to the way others pattern.
Hauwezi ukaweka maisha yako kama wengine wanavyofanya.
You must walk according to the plan of God.
Unatakiwa utembee kufuatana na mpango wa Mungu.
And that is what vision does.
Na hiyo ndio maono yanavyofanya.
It gives you a clear plan
Anakupa mpango ambao unaonekana waziwazi kuhusiana na kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako.
of what God has for you. You know that a house that is built without a plan,
Unafahamu nyumba ambayo inajengwa pasipokuwa na mpangilio,
that house can never be okay.
huo nyumba haiwezi ikawa nzuri.
The Bible says that every house has a builder.
Biblia inasema kwamba kila nyumba ina mjengaji na mjenzi,
But God is the builder of all things.
lakini Mungu ni mjenzi wa kila kitu.
God is the builder of our lives.
Mungu ndiye anayejenga maisha yetu.
That is why we must walk according to his plan.
Ndio maana tunatakiwa tutembee kufuatana na mpango wake.
And when you have vision, that is the plan of God for your life.
Na ukiwa na maono, huo ni mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
When you have vision that is given to you by God,
Ukiwa na maono ambayo yamepewa na wewe kutoka kwa Mungu,
that is the plan of God for your life.
huo ni mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Vision is the roadmap.
Kwamba maono ndo ramani yenyewe.
A man who is on a journey,
Mtu ambaye anatembea
if he does not have a map
kama hana ramani
or an idea
au ule ufahamu au wazo kwa sehemu anakoelekea, anaweza akaenda njia isiyo.
of where he's going, he may take the wrong way. Sometimes he might say, okay, this road looks like,
Mara nyingine anaweza akasema hii njia kama inaelekea vile, ngoja nichukue hii njia.
let me take this road. It looks like a shortcut.
Inaonekana kama ni njia fupi,
But he might end up
lakini inaweza ikaishia
walking in circles.
kuweza ukaishia unazunguka tu.
He's just going from where he started and ending and going round.
Unaanza pale ambapo ulianzia, unarudia pale pale, unazunguka tu.
That is how it is for a man who has no vision.
Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye hana maono.
When you do not have vision from God,
Ukiwa hauna maono kutoka kwa Mungu, unakuwa unatembea unazunguka tu sehemu moja,
you walk in circles because you don't know where you're going.
kwa sababu haufahamu kule unakoelekea.
The Bible says that God is the one that makes a way in the wilderness.
Biblia inasema kwamba Mungu ndiye anayetengeneza njia jangwani.
God knows the way.
Mungu anafahamu njia.
He created you and I.
Alikuumba wewe na mimi.
He knows the assignment he has for us.
Anafahamu kila mmoja kazi yake,
And he's the one that knows the way.
na ndiye anayefahamu njia.
That's why you must not walk in life without a vision.
Ndio maana hutakiwi kutembea katika maisha haya pasipokuwa na maono.
The vision that the Holy Spirit will give a man
Maono ambayo Roho Mtakatifu atampatia mtu,
is his map to his destiny.
hiyo ni ramani kwa ajili ya maisha yake.
Is the map to the Word of God.
Hiyo ni ramani kwa ajili ya neno la Mungu.
When you have vision, you will not make mistakes.
Ukiwa na maono hautakosea.
You will not make mistakes because you already have a picture
Hautakosea. Kwa sababu unayo picha
of where you're going to.
ya kule unakoelekea.
You know, sometimes we walk in confusion.
Mara nyingine tunatembea katika kuchanganyikiwa kwamba nifanyeje?
What do I do? Which course do I take?
Nisome kozi gani?
Do I do this or do I do that?
Je, nifanye hii au nifanye hii?
And I tell you that confusion is not a sweet thing.
Lakini nikwambie kwamba kuchanganyikiwa sio kitu kitamu.
When a man is living in confusion, his life is totally scattered.
Mtu akiwa anaishi katika kuchanganyikiwa, maisha yake yameshavurugika tayari.
But vision removes confusion.
Lakini maono yanaondoa kuchanganyikiwa.
Vision removes confusion.
Maono yanaondoa mtu kuchanganyikiwa.
No child of God should walk without the vision,
Haitakiwi mwana wa Mungu yeyote ile kutembea pasipokuwa na maono,
because it is vision
kwa sababu ni maono
that guides a man
yanayomuelekeza, yanayomuongoza mtu
in this wilderness of life.
katika maisha haya.
When you walk in vision, because you have clarity,
Ukitembea katika maono, kwa sababu una maono waziwazi, kwa sababu yako wazi,
because you have clarity, error is minimized.
Kule makosa yanakuwa yamepunguzwa.
Mistake is minimized.
Kukosea kunakuwa kumepunguzwa.
Because you know.
Kwa sababu unafahamu.
You know.
Unafahamu.
And you know, when Nehemiah was going to build the wall,
Unafahamu Nehemia alivyokuwa anaenda kujenga ule ukuta,
he knew what God wanted him to do.
alifahamu Mungu alitaka nini afanye.
Even though the wall of Jerusalem was broken down,
Hata kama ule ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umevunjika.
if you read Nehemiah chapter 1 and chapter 2, you will see it there.
Ukisoma Nehemia ile sura ya kwanza na pili utaona pale.
He knew that the wall of Jerusalem was broken down.
Alifahamu kabisa kwamba ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umevunjika.
And God put the burden.
Na Mungu akaweka ule mzigo ndani mwake.
The Holy Spirit put the burden
Roho Mtakatifu akaweka mzigo ndani mwake kuweza kujenga ile ukuta.
to build the wall. Nehemiah already knew, he had the vision of what he was going to do.
Nehemia alifahamu, alikuwa na maono ni nini atakwenda kufanya.
So he was guided.
Kwa hiyo alikuwa ameongozwa.
It kept him focused.
Aliweza kuwa focused.
He was not distracted.
Alikuwa hajachanganya changanya huku na huku.
When there is vision, there is clarity and there is focus.
Pakiwa na maono kuna uwazi kabisa, na unaweza ukaangalia kitu kimoja ambacho nakitazama.
The reason why a lot of young people
Sababu ambayo vijana wengi hawana msimamo na kitu ambacho wanataka kukifanya ni kwa sababu hawana maono.
are not focused is because of lack of vision. When you have vision, no matter what distraction comes around you,
Ukiwa na maono, haijalishi kutakuja na vitu gani ambavyo vitakuchanganya, utakuwa na msimamo.
you will be focused. The Bible says, looking up unto Jesus,
Biblia inasema kwamba tukimtazama Yesu,
the author and the finisher of our faith.
yeye mwanzilishaji na mmaliziaji wa imani yetu.
You must not break focus
Kwa usiache kuwa na ile focus.
if you are going to live out your destiny.
Kama utaweza kuishi ile hatima yako ukiwa na maono,
So when you have vision, it guides your focus.
inakuwa inaongoza ule msimamo wako.
Even when things want to drag you, so long as you look at your vision, you come back.
Hata kama vitu vingine vinataka vikuchukue pembeni, ukiangalia maono yako unarudi kwenye mstari.
It's just like when you have a road map
Ni kama ukiwa na sehemu ambayo inakuonyeshea kama una ile dira
or a compass, and you are in a bush, in a forest.
na upo katika kichaka huko msituni,
As long as you keep your eyes on that compass,
ukiwa unaangalia ile dira yako hauwezi ukapotea njia.
you cannot miss the way. And that is the power of vision.
Ndivyo ilivyo nguvu ya maono.
Nehemiah was distracted.
Nehemia alikuwa anakuja, watu wanakuja wanamchanganya,
Sanballat and Tobiah and all the enemies around him
akina Sanballat na Tobia na maadui wengine ambao walikuwa wanamzunguka
kept dragging him up and down.
walikuwa wanamuongelesha huku na huku, lakini alitazama msimamo wake kwenye maono yake,
But he kept his eyes on the vision, the vision of rebuilding the temple.
maono ya kuweza kujenga lile hekalu, ule ukuta, na alimaliza.
And he finished it. If you're going to finish the course of your life,
Kama utamaliza maisha yako, unahitaji, kama utaishi maisha yako katika hatima yako, unatakiwa kuwa na maono ambayo yako wazi.
you need clarity. You need clarity. And that is what vision does.
Na hivyo ndivyo maono yanavyofanya.
Question.
Swali,
What vision has God given you for your life?
Mungu amekupa maono gani kwa ajili ya maisha yako?
Focus on it.
Angalia hayo maono ambayo Mungu anakupatia.
Forget about every distraction around you.
Achana na kila kitu ambacho kinaweza kikakuchanganya.
Whether there is no money or there is money.
Kuwe kuna pesa, hakuna pesa.
Whether you're not able to meet up with your friends or not.
Labda kama hiyo maono yatakuondoa na marafiki zako, haijalishi.
Keep focused on that vision.
Angalia maono yako kuhusiana na yale maono.
Keep focused.
Angalia kwenye maono yako.
Abraham had so many distractions,
Abraham alikuwa na vitu vingi ambavyo vingeweza kumuondoa katika maono yake, lakini alikuwa na msimamo.
but he was focused on the picture that God gave him.
Alikuwa na msimamo akitazama ile picha ambayo Mungu alimuonyesha.
And at the end of the day,
Na mwisho wake
a nation was built out of Abraham.
taifa lilitokea kwa Abraham.
It does not matter whether it looks like it or not.
Haijalishi kwamba inaonekana kama ndio itakuwa hivyo au haijalishi.
You may not be seeing the evidence of what God is telling you.
Inawezekana hauoni ushahidi kile ambacho Mungu anakuambia.
It does not matter.
Haijalishi.
What matters is the vision that God has given to you.
Kinachojalisha hapa ni yale maono ambayo Mungu amekupatia na uyatazame.
And focus on it. Vision is knowledge.
Maono ni maarifa.
Vision gives you knowledge.
Maono inakupatia maarifa.
Hosea chapter 4 verse 6. Help me read it.
Hosea 6. Hosea 6 verse 4.
Yeah, verse 4, 6.
Okay, Hosea 4
Verse 4, 6.
6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
He says, my people are destroyed because of lack of knowledge.
Anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
When you do not have vision,
Usipokuwa na maono,
you do not have knowledge.
hauna maarifa.
When there is vision, there is knowledge.
Palipo na maono, pana maarifa.
And once there is knowledge, you cannot perish.
Na pakiwepo na maarifa, hauwezi ukaangamia, hauwezi ukaharibiwa.
You cannot be destroyed. So vision is very important.
Kwa hiyo maono ni ya muhimu sana.
It gives you clarity of God's plan for your life.
Inakupa uwaziwazi kwa ajili ya mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
It aligns your life to the will of God.
Inaweka maisha yako yawe pamoja na mapenzi ya Mungu.
So please, keep focused on what God has told you, on the vision that God has given you.
Kwa tafadhali endelea kuangalia kuhusiana na kile ambacho Mungu amekuambia, kuhusiana na yale maono ambayo Mungu amekuambia.
If you do not have a vision yet, then you need to call upon the Holy Spirit
Kama hauna maono bado, basi unahitaji kumuomba Roho Mtakatifu
to give you a picture
akupe ile picha
of what God wants your life to be like.
kuhusiana na kile ambacho Mungu anataka uwe.
We are looking at the power of vision.
Tunaangalia nguvu ya maono.
Vision propels, it drives you.
Maono huwa yanakuendesha.
It drives you to move on.
Maono yanakuendesha uendelee.
It empowers you to move on.
Inakupa nguvu ya kuendelea.
I want you to know that there are times in life
Nataka nikuambie kwamba kuna wakati kwenye maisha
where discouragement will set in.
ambapo unaweza ukawa umechoka,
You will be discouraged by things happening around you.
utakatishwa tamaa na vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako.
But once there is vision, once there is clarity, you will be empowered.
Lakini kukiwepo na maono, kukiwa na uwazi, utakuwa umepewa nguvu.
Vision is like a fuel
Maono ni kama mafuta
that a vehicle works with.
ambayo gari linatumia.
When you remember what God has shown you
Ukikumbuka kile ambacho Mungu amekuonyesha na umekatishwa tamaa,
and you become discouraged, vision will empower you.
maono yatakupa nguvu.
You will not lose hope.
Hautapoteza tumaini.
You will not be tired.
Hautachoka.
You will not be weak.
Hautachoka.
Even in difficult situations,
Hata katika hali ngumu hautachoka.
you will not be weak. Moses met a lot of discouragement.
Musa alipata na vitu vya kukatia tamaa vingi.
But because God had given him a vision
Lakini Mungu alimpatia, kwa sababu Mungu alimpatia maono
of leading the people to the promised land,
kwamba atawaongoza watu katika nchi ya ahadi,
Moses did not give up.
Musa hakukata tamaa.
Vision helps you not to give up.
Maono yanakusaidia usikate tamaa.
Even in the face of trial,
Hata kwenye sehemu za majaribio, katika changamoto,
in the face of tribulation, in the place of discouragement, once the vision is there, you will not be tired.
katika kukatishwa tamaa, kukiwepo na maono, hautachoka.
You will have the energy to move on.
Utakuwa na ile nguvu kuweza kuendelea.
You will have the hope to run the race.
Utakuwa na tumaini kuweza kukimbia hizo mbio.
God gave Joseph a vision about his life.
Mungu alimpatia Yusufu maono kuhusiana na maisha yake.
But Joseph met so many troubles.
Lakini Yusufu alikutana na changamoto nyingi sana.
So many, so many troubles.
Alikutana na changamoto nyingi sana.
But he had that vision that God was going to make him great.
Lakini alikuwa na yale maono kwamba Mungu atamfanya kuwa mtu mkubwa.
And that was what propelled him.
Na hicho ndicho kilichoweza kumuendesha.
Imagine someone being sold as a slave.
Fikiria mtu auzwe kuwa kama mtumwa.
It is so apart from the vision of leadership that God has given him.
Yaani haviendani kabisa na maono ambayo amempatia Mungu, kwamba yeye ameshakuwa mtumwa.
A slave. The vision of being a leader.
Lakini Mungu amempa maono ya kwamba yeye atakuwa kiongozi.
But Joseph did not give up.
Lakini Yusufu hakukata tamaa.
Even when he got to Potiphar's house,
Hata alipofika katika ile nyumba ya Potifa,
that vision he had made him work so hard.
yale maono ambayo alikuwepo nayo yalimfanya afanye kazi kwa bidii, na aliweza kufanikiwa, na wakamfanya kuwa kiongozi
And he excelled. And they made him the leader. Even in that house of Potiphar.
hata kwenye ile nyumba ya Potifa.
He still had discouragements.
Lakini bado alikuwa na watu wa kumkatisha tamaa.
He was taken to the prison.
Alipelekwa jela.
How can a prisoner become a leader?
Inawezekanaje mtu ambaye yuko mahabusu akawa kiongozi?
But Joseph did not give up.
Lakini Yusufu hakukata tamaa.
He continued.
Aliendelea.
He continued.
Aliendelea.
Because of that vision, he became the leader in the prison.
Kwa sababu ya hayo maono, akawa kiongozi kule gerezani.
And at the end of the day,
Na baada ya hapo
the vision did not fail.
maono hayakufa.
I want you to know that the vision given by the Holy Spirit will never fail.
Nataka ufahamu kwamba maono ambayo unapatiwa na Roho Mtakatifu hayawezi kufeli.
As long as you don't, you continue to look at the vision,
Ukiendelea kuangalia maono
you will not give up.
hautakata tamaa.
Vision strengthens a man.
Maono yanamuimarisha mtu.
Vision empowers a man.
Maono yanamuimarisha mtu.
Vision helps a man not to give up.
Maono yanamsaidia mtu asikate tamaa.
Vision propels you.
Maono yanakuendesha.
It propels you.
Yanakuendesha.
It makes you strong.
Yanakufanya uwe mtu mwenye nguvu.
It makes you hopeful.
Yanakufanya uwe na tumaini.
Wait, when you have vision, you will not give up.
Ukiwa na maono hautakata tamaa.
Let's look at Proverbs 29, verse 18.
Tuangalie Zaburi, no, tuangalie Mithali 29 mstari wa 18.
Proverbs 29, verse 18.
Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
It says, where there is no vision, the people perish.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
It is when vision is eroded that people give up.
Ni pale ambapo maono yanapokuwa yameshaharibiwa ndipo watu wanakata tamaa.
So vision gives you a kind of boldness and a courage
Kwa hiyo inamaanisha kwamba maono yanakupatia nguvu na msimamo
to take bold steps.
kuweza kuchukua hatua ambazo ni za ujasiri.
It is vision that makes a man to move forward.
Ni maono ambaye yanamfanya mtu aweze kuendelea mbele.
Moses walked with the vision that God gave him.
Musa alitembea na maono ambayo Mungu alimpatia
And it gave him the courage
na ilimpa ile nguvu kuweza kukutana na Farao.
to face Pharaoh. Remember, he used to run away from Pharaoh.
Kumbuka alikuwa anamkimbia Farao.
But when God gave him the vision,
Lakini Mungu alipompatia maono,
when he was in the burning bush,
alivyokuwa kwenye kile kichaka ambacho kilikuwa kinaungua,
in the encounter he had with the burning bush,
alivyokutana na Mungu kule,
he walked with that encounter.
alitembea na yale maono.
He walked with that vision.
Alitembea na yale maono.
And he was able to face
Na alikuwa anaweza kukutana na Farao.
Pharaoh.
Aliweza kukutana na Farao.
Even when he got to the Red Sea.
Hata alipofika katika ile bahari ya Shamu.
Imagine how fearful that Red Sea was.
Fikiria namna ambavyo ile bahari ilikuwa inatishia.
But he had the boldness and the confidence to tell the people to walk.
Lakini alikuwa na ujasiri. Na ujasiri kuweza kuambia watu kwamba tutembee.
And as soon as the people walked into that Red Sea,
Na pale ghafla watu walipoanza kukanyaga mle, milango ikafunguka na Mungu akatengeneza njia.
the door opened and God made a way. Without vision, you can't take bold steps.
Pasipo maono hauwezi ukachukua zile hatua ambazo ni za ujasiri.
Can I tell you something?
Naweza kuambia kitu, kama wewe sio jasiri, hauwezi ukafanya vitu vingi kwenye maisha.
If you are not bold, you can't do much in life. It's boldness that makes you take risks.
Ni wale ambao wana ujasiri wanaweza wakachukua.
It's boldness that makes you venture into things you are not sure of.
Ni ule ujasiri ambao unaweza kukuingiza kwenye vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
But once vision is put in place, you just move.
Lakini kukiwepo na maono, utaendelea kwenda
And God will honor you.
na Mungu atakuheshimu
Because you're honoring what he has told you.
kwa sababu unaheshimu kile ambacho amekwambia.
Definitely God will honor you.
Vivyo hivyo Mungu atakuheshimu
Because he says, I will honor those who honor me.
kwa sababu Mungu anasema kwamba nitawaheshimu wale ambao wananiheshimu.
When you walk with God-given vision,
Ukitembea na maono ya Mungu, unamheshimu Mungu.
you're honoring God. And any bold step you take,
Na kila hatua ambayo ni ya ujasiri unaichukua,
God will make sure that it does not fail.
Mungu atahakikisha hiyo hatua ambayo umeichukua haiangushwi.
So, vision makes us take risks.
Kwa hiyo maono yanatusaidia tuweze kuchukua kitu ambacho kinaweza kikatuingiza kwenye matatizo.
Moses took a risk
Musa alichukua yani alijihatarisha
by going to confront Pharaoh.
kwa kwenda kujibizana na Farao.
What made him go
Nini kilimfanya aende?
is vision.
Ilikuwa ni maono.
Without vision, Moses wouldn't have taken that step.
Pasipo na maono, Musa asingechukua hiyo hatua.
And another thing vision does, the third thing vision does,
Cha tatu, maono yanafanya nini?
the first one is that it gives you a clear revelation of God's plan.
Cha kwanza, anakupa mawazo waziwazi ya Mungu.
The second thing it does is it gives you courage.
Cha pili, inakupa ule ujasiri.
It drives you to take bold steps.
Inakuendesha kuchukua vitu ambavyo ni vya ujasiri.
The third thing it does is that it makes you see beyond your limits.
Kitu cha tatu, maono yanakusaidia uone zaidi ya wewe unavyoona.
It makes you see beyond your limits.
Unaona zaidi ya unavyotakiwa uone, zaidi yake.
As an ordinary man, we have fears.
Kama mtu wa kawaida tuna uoga mwingi.
We look at ourselves.
Tunajiangalia kwamba nawezaje kufanya haya?
How can I do this? How can I do this?
Nawezaje kufanya haya?
How can I do this?
Nawezaje kufanya haya?
When I was in school, I just told myself, how am I going to write a project?
Nilivyokuwa shule nilijiambia tu
How am I going to write a project?
kwamba nitawezaje kuandika project?
How am I going to write it?
Nitawezaje kuandika project?
How am I going to do this research?
Nitafanyaje hii research?
I was looking at my limitations.
Nilikuwa naangalia vizuizi vyangu.
As human beings, we have many limitations.
Kama watu tuna vizuizi vingi.
There are so much limitations around us.
Kuna vizuizi vingi sana.
The economy is a limitation.
Uchumi wenyewe ni kizuizi.
Our families are limitation.
Familia zetu zenyewe ni kizuizi.
So many things around us are limitations.
Vitu vingi sana ni vizuizi kwetu.
But once you have a God-given vision,
Lakini ukiwa na maono kutoka kwa Mungu,
your limitations are moved away.
zile changamoto zako zinakuwa zimeondolewa.
Because you know that what you're doing is not by yourself.
Kwa sababu unafahamu kwamba kile kitu ambacho unakifanya sio wewe peke yako.
It's by God.
Ni kwa msaada wa Mungu.
When the Holy Spirit gives you a vision
Roho wa Mungu akikupatia maono
and you run with it,
na ukaenda na hayo maono,
it is the Holy Spirit that powers it.
ni Roho wa Mungu ndiye anayeweza kuyasukuma hayo maono.
So your limitations does not matter.
Kwa hiyo vizuizi vyako havijalishi.
Moses had a limitation.
Musa alikuwa na vizuizi.
He was a wanted man in Egypt.
Alikuwa ni mtu anayetafutwa Egypt, kule Misri.
But because he got the vision,
Lakini kwa sababu alipata maono,
he knew that the limitation he has does not matter.
alifahamu kwamba hivi vizuizi ambavyo ninavyo havijalishi.
What matters is that the Holy Spirit is there to power the vision.
Kinachojalisha ni kwamba Roho Mtakatifu yupo ambaye anaweza kusukuma yale maono.
And he was able to do great and mighty miracles.
Na aliweza kufanya vitu vikubwa.
And he took away the people of Israel
Na aliwachukua watu wa Israel kutoka Egypt, kutoka Misri, akiwa na mkono mkuu.
from Egypt with a mighty hand. So the vision
Kwa hiyo maono
does not make limits to work in our lives.
hayaweki vizuizi kufanya kazi kwenye maisha yetu.
We look beyond our limits.
Huwa tunaangalia zaidi ya vizuizi vyetu.
We look beyond our ability.
Tunaangalia zaidi ya vile uwezo wetu ambao tunaweza tukaweza.
In the book of Judges chapter 6,
Ukisoma Waamuzi 6,
we see the story of Gideon.
tunaona ile hadithi ya Gideon.
Gideon was just a fearful young man.
Huyu alikuwa tu ni mtu ambaye ni kijana ambaye alikuwa ni mwoga tu.
And when God gave him a vision of what he was going to do,
Na Mungu alipompa maono nini atakwenda kukifanya, akajiangalia akasema mimi ni nani?
he looked at himself and he says, who am I? I'm just one of the smallest, from the smallest tribe.
Akasema mimi ni mdogo tu katika kabila dogo.
How can I go and fight and lead the people?
Ninawezaje nikaenda kupigana nikaongoza watu?
But God gave him a vision
Lakini Mungu alimpa maono
and he ran with it.
na akaweza kwenda na hayo maono.
As he was going to war with thousands of men,
Alivyokuwa anatembea anaenda na watu vitani, watu maelfu.
God said, you don't need so much men.
Mungu akamwambia kwamba hauhitaji watu wengi sana.
Just go with 300 people.
Nenda tu na watu 300.
What gave Gideon the confidence
Kilichompa huyu Gideon ujasiri
is the vision.
ni maono.
Is the vision.
Ni maono.
So you may not look like it.
Kwa inawezekana isionekane kama iko hivyo.
You may be limited because of certain things happening around you.
Unaweza ukawa na vizuizi vingi kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinatokea kwako.
But just run with that vision.
Lakini we endelea kusimama na yale maono.
Because the vision is beyond you.
Kwa sababu maono yako juu ya uwezo wako.
The Holy Spirit is the one powering the vision.
Roho Mtakatifu ndiye anayesukuma hayo maono.
The Holy Spirit is the power of God.
Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu mwenyewe.
And the power of God cannot fail.
Na nguvu ya Mungu haiwezi kafeli.
The vision takes you beyond your limits.
Maono yanakuchukua zaidi ya vizuizi vyako.
Imagine a young man, a prisoner,
Fikiria mtu ambaye yupo gerezani, kijana
young man, and a whole head of state
na mkuu wa kwa mfano tuseme mkuu wa mkoa
of the greatest country at that time
katika nchi ambayo ni nchi kubwa sana, na anasema njoo,
says, come. Come and be my second in command.
njoo uwe mtu wa pili katika amri.
Vision.
Maono, maono.
Vision. If Joseph didn't have vision,
Kama Yusufu asingekuwa na maono, angekataa.
he would have refused. Just like some of us, God brings things our way.
Kama wengi wetu hapa, Mungu analeta vitu kwetu,
He brings opportunity our way.
analeta fursa kwetu.
I will say, I cannot do it.
Unasema siwezi kufanya hii, siwezi kufanya, sina uwezo huo, sina uwezo huo.
I cannot do this. Oh, I don't have the ability. I don't have the ability. It does not matter whether you have the ability or not.
Haijalishi una uwezo au hauna,
What vision did God give you?
Mungu amekupa maono gani?
That is the only important thing.
Hicho ndo cha muhimu sana.
If God gives you a vision, forget about your ability.
Kama Mungu amekupa maono, achana na uwezo wako.
God will power it
Mungu ataisukuma kwa Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The fourth thing that vision does,
Kitu cha nne ambacho maono yanafanya,
it deepens your relationship with God.
inaongeza kina chako cha mahusiano na Mungu.
Let's look at Proverbs chapter 3,
Tuangalie Mithali 3.
5 and 6.
Kitabu cha Mithali 3. Mithali 3:5-6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen.
Because the vision is given by God,
Kwa sababu maono yanapewa na Mungu,
by the power of the Holy Spirit,
kwa Roho wa Mungu,
when you run with it,
ukiwa unaenda na hayo maono, utamtumaini Mungu.
you will trust God. Because you know that on your own you can't do anything.
Kwa sababu unafahamu kabisa kwamba peke yako hauwezi ukafanya chochote.
You know you don't have that ability.
Unafahamu kabisa kwamba hauna huo uwezo.
So it forces you to trust God.
Kwa hiyo inakulazimisha umwamini Mungu.
It forces you to seek God.
Inakulazimisha umtafute Mungu.
It forces you to pray.
Inakulazimisha uombe.
It forces you to read your Bible.
Inakulazimisha usome Biblia.
And it solidifies your relationship with God.
Na anaweza kuweka ule uhusiano na Mungu unakuwa mgumu.
You know that you don't have the ability,
Unafahamu kabisa kwamba hauna uwezo,
but you know that God can do all things.
lakini unafahamu kwamba Mungu anaweza kufanya yote.
So, vision deepens your relationship with God.
Kwa hiyo maono yanaweka mahusiano yako yanakuwa ya kina na Mungu.
When you run with the vision, you trust God.
Ukienda na maono hayo, unamwamini Mungu.
When you trust God, He establishes the vision.
Ukimwamini Mungu, anaimarisha hayo maono.
So vision deepens your relationship with God.
Kwa hiyo maono yanaweza kuongeza kina cha mahusiano wewe na Mungu.
Vision is so powerful.
Maono ni ya muhimu sana, yana nguvu.
A man that does not have vision
Mtu ambaye hana maono
will lose his sense of mission.
atapoteza ile akili yake ya kazi ambayo amepewa.
He will not be able to fulfill his destiny.
Hataweza kufikia ile hatima yake,
Because vision comes with mission.
kwa sababu maono yanakuja na kazi ya kufanya.
If Moses lost the vision,
Kama Musa angekuwa amepoteza maono,
he will not be able to bring the children of Israel out of
asingeweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, kuwaleta kwenye nchi ya ahadi.
to the promised land. So your vision empowers your mission.
Kwa hiyo maono yako yanakuwa yanaimarisha ile kazi yako.
When you have a picture of what God is telling you,
Ukiwa na maono ya kile ambacho Mungu amekwambia,
it helps you to work out God's plan for your life.
inakusaidia kufanya mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Jeremiah 29:11.
Yeremia 29:11.
God says he has a plan for us.
Mungu anasema kwamba ana mpango kwa ajili yetu,
But without vision, that plan cannot come to pass.
lakini pasipo maono huo mpango hauwezi ukatokea.
If you do not walk with vision,
Kama hautatembea na maono,
there is no destiny for you.
hakuna hatima kwa ajili yako.
It says, my people perish because of lack of vision.
Anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
So vision will make you get to your destination.
Kwa hiyo maarifa yatakusaidia uweze kufika katika hatima yako.
Vision will help you to move on.
Maono yatakusaidia kuendelea.
If you don't have vision, you will only be living in your present, what you see.
Kama hauna maono, utakuwa unaishi kufuatana na kile unachokiona.
You will just be living, just be following what you're seeing.
Utakuwa unaishi kufuatana na kile ambacho unakiona.
You will not look at that big picture.
Hautaangalia ile picha kubwa.
You will be looking at the present situation.
Utakuwa unaangalia vitu vinavyokuzunguka.
And a man cannot go far
Na mtu hawezi kwenda mbali
when he's looking at what he's seeing.
kama anaangalia vitu anavyoviona.
The Bible says what you see is temporary.
Biblia inasema kwamba vile unavyoviona ni vya muda tu.
It's what you don't see that is permanent.
Ni vile ambavyo hauvioni ndio vinavyodumu.
So you must keep focused.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie sana.
But I want you to know that without the Holy Spirit,
Lakini nataka ufahamu kwamba pasipokuwa na Roho Mtakatifu
no vision.
hakuna maono.
He says it will come to pass
Neno la Mungu linasema kwamba itakuwa katika hizi nyakati za mwisho
in these last days that he will pour his spirit upon all flesh.
kwamba Mungu atamimina Roho wake kwa watu wote.
And my young men, my young women shall walk in vision.
Na vijana wangu, mabinti zangu watatembea katika maono.
Let's open our Bibles to John 14:26.
Tusome Biblia katika Yohana 14,
John 14:26.
Yohana 14:26. Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen.
He says that, but the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring all things to your remembrance. So it is the Holy Spirit that will give us vision.
Kwa ni Roho Mtakatifu ndiye atakayetupatia maono.
It's the Holy Spirit that will sustain the vision.
Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kuyaimarisha haya maono.
Because sometimes you might want to lose focus.
Kwa sababu kuna wakati unataka kupoteza yale maono,
But the Holy Spirit will continue to propel you.
lakini Roho Mtakatifu ataendelea kukusukuma.
And that's why you must have a relationship with the Holy Spirit.
Ndio maana unatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu,
Because he's the author of vision.
kwa sababu yeye ndio mwanzo wa maono.
He's the one that keeps vision.
Yeye ndiye anayeyatunza hayo maono.
So you have no option.
Kwa hauna namna.
Holy Spirit is not whether you want or not.
Roho Mtakatifu sio kwamba unataka au hutaki.
If you are going to prosper in this kingdom,
Kama utafanikiwa katika huu ufalme, unatakiwa utembee na Roho Mtakatifu.
you must walk with the Holy Spirit. We have been told who the Holy Spirit is.
Tumefundishwa kwamba Roho Mtakatifu ni nani.
We have been told how we can access the Holy Spirit.
Tumefundishwa namna gani tunaweza tukamfikia Roho Mtakatifu.
I want us to know this morning that without the Holy Spirit, no vision.
Nataka tufahamu asubuhi ya leo kwamba pasipo Roho Mtakatifu hakuna maono.
Without vision, no mission.
Pasipokuwa na maono hakuna kazi.
Without vision, that person is ready to perish.
Pasipokuwa maono, huyu mtu yuko tayari kwa ajili ya kuangamia.
So we must engage the Holy Spirit
Kwa hiyo tunatakiwa tumuhusishe Roho Mtakatifu, tumshirikishe Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na maono, na tutatembea katika maono.
so that we will have vision and we will walk with vision. Can we stand to our feet?
Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let me tell you. Thank you, Jesus. Father, we say thank you. We say thank you. La Santa Rana Masheke Boroko Santaya. Let's just begin to appreciate God.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Let's thank him for the Holy Spirit.
Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Let's thank him for the Holy Spirit.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
The giver of vision.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
The sustainer of vision.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Masataya la krobo shanderiana santaya namaseke borobo shantaya nama. Lebroko sate barada kase. Let's thank him. Let's appreciate him. La broda masika barada masontoriana seke boroko shada baba.
Roho shuka tena.
Lebroko shanda bariana maseke borobo shandariana masetebo.
Roho Shuka tena
Let's thank God for the Holy Spirit.
kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Thank you, Lord. In Jesus' name we have given thanks. We are going to pray one prayer.
Tunakwenda kuomba ombi moja
As many who have not received a vision for their life,
kwa wale wote ambao hawajapokea maono kwa ajili ya maisha yao,
a revelation a divine revelation
yale mafunuo ya kiungu kuhusiana na hatima yako,
of your future, you have the opportunity to receive it.
unayo fursa, nafasi ya kuweza kupokea.
I want you to ask God,
Nataka umuulize Mungu kwamba Mungu niambie, niambie, nionyeshe mpango wako ni nini.
Lord, tell me, show me, what is the plan? That's prayer number one.
Hilo ni ombi la kwanza.
The second people,
Ombi lingine,
you already have a revelation of what God wants to do with you,
watu wengine ni wale ambao mmeshapata maono tayari, lakini unakuwa unaondoka kwenye yale maono.
but you are losing focus. Say, Father, please renew this revelation.
Sema, Baba, tafadhali ninaomba uishe haya maono.
The third set of people, you know what God wants you to do.
Watu watatu, aina ya ingine ya watu ni
You're already walking in it.
unafahamu kile ambacho Mungu amekuambia ufanye, unaendelea kutembea.
Just ask the Holy Spirit to maintain it,
Mwambie Mungu akusaidie uweze, aiwezeshe, aendelee kutunza.
to sustain it. Let's pray. Let's begin to pray.
Twende tukamwombe Mungu.
Masuta baraka shelebon diana masente badaya la kosataya lebre debo shanda badaba.
Masebrekele mosubrata la masekete remoshata la masubra ela dabashekete le mosubrekete rimosubrata la masekete rimosobrata la masekete rimosobrata la masekete.
Lord, give us a revelation of what you want us to do. That plan, oh God. Open our eyes to see. Open our eyes to see.
Fungua macho yetu tuone.
Open our eyes to see.
Fungua macho yetu tuweze kuona.
Open our eyes to see the